Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu, hakuna kitu kizuri kama sitara, kama tulivyosema. Ndio mwenye kitabu hapa asema asitru aljamil, asitru aljamil. Unapopata sitara, basi wewe uko mahali pazuri, uko mahali ambapo kwamba utakuwa ni aminan mutmainnan. Bila sitara utakuwa ni mwenye kuhangaika, kwa sababu asitru aljamil. Utaweza vipi kuwa katika sehemu yenye amani na hauko kwenye sitara? Tunapokwenda mbele za Allah jalla jalaluhu ni pazito. Siku ya Kiyama ni siku nzito, na kuonyesha kwamba ni siku nzito, siku hii atakayefaulu ni yule aliyoingizwa kwenye sitara ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha atakayepata sitara siku ya Kiyama yuko sehemu ambayo kwamba ni pa amani. Hadithi iliyomo katika Sahihain, bi maana Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Leo mawaidha leo ni as-sitrul jamil, iliyopokewa na Abdullah ibn Umar asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yaqul. Katika riwaya nyingine asema Bwana alimuuliza Ibn Umar, kaifa sami'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi najwa, vipi ulimsikia Bwana Mtume Muhammad akizungumzia masala ya najwa? Najwa ni kule mwanadamu kunong'ona yeye na Mola wake siku ya Kiyama. Tumefufuliwa, tuko katika mahshar. Sasa Mwenyezi Mungu ananong'ona na mja wake kuhusu alipokuwa duniani, kile ambacho kwamba alichokifanya. Ndio maana ya najwa inaopendelewa hapa. Ibn Umar akamwambia, sami'tu Rasulullah, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwazungumzia masala ya najwa, akasema inna Allaha yudni almu'mina, Mwenyezi Mungu atamjongelea mu'min, atamkaribia mu'min, fayadhau alayhi kanafahu wa yasturuhu, atamwekea kanafi yake, hijabu yake, amstiri. Atakusongelea Allah kisha akuwekee kanafi yake ili akusitiri. Baada ya kwamba amesitiriwa na kanafi ya Allah jalla jalaluhu, tuonyesha asitrul jamil. Sitara ni kitu bora, ni kitu kizuri. Sitara yake, kanaf ni sitara yake kumstiri mja wake.
Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mja wake, atarifu dhanba kadha, je, wakumbuka dhambi kadha, dhambi fulani? Atarifu dhanba kadha, wakumbuka dhambi fulani, wakumbuka ulipokwenda kuiba kule? Mja aseme naam. Wakumbuka ulipokwenda kuzini pale? Mja aseme naam. Huku umesitiriwa, unanong'ona wewe na Allah peke yenu, hakuna ambaye kwamba anayewasikiza na anayewaona. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anakudadisi yale ambayo kwamba ulioyafanya duniani. Inna Allaha khabiru bima ta'malun au basirun bima ta'malun. Wakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha? Mja asema naam, uko kwenye pazia na stara. Wakumbuka siku fulani ulifanya kadhaa? Mja atasema naam. Hatta idha qarrarahu bidhunubihi wa raa fi nafsihi annahu halaka, mpaka yule mja atakapoona ya kwamba hapa hakuna lengine isipokuwa ni kuangamia tu, kwa sababu kila ambalo kwamba nilolifanya limewekwa kitaban manshura, kitaban manshura, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba, imewekwa wazi wazi, yalqahu kitaban manshura. Sasa aona hakuna lengine ambalo linalofuatia isipokuwa yeye ameangamia. Pale pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamwambia mja wake kwa kule kukubali kwake kwamba alifanya alifanya alifanya, atamwambia satartuha alaika fi dunya, haya ulioyafanya niliwahi kusitiri duniani au nilikusitiri duniani, wa ana aghfiruha laka alyawma, na leo ninakusamehe, na leo ninakusamehe. Amewekwa kwenye stara mwanzo, kwenye hirzi mwanzo, ili asionekaniwe na waja kwa yale ambayo kwamba anayoulizwa, asifedheheke. Baada ya kwamba amewekwa kwenye stara na akaulizwa na akakubali, Mwenyezi Mungu pale pale amwambia satartuha alaika fi dunya, nilikusitiri ukiwa duniani kwa yale uliyoyafanya, wa ana aghfiruha laka alyawm, na leo mimi nakusamehea. Baada ya kwamba wajiona waenda hakuna lingine. Ama kafiri na munafiki katika akida yao, ama kafiri na mnafiki katika akida yao, mumin akida yake ni kuwekewa sitara na kuulizwa na kukubali, baada ya kukubali na kuona ya kwamba yuenda motoni kwa yale yote aliyoyafanya aliyoulizwa na Allah, Mungu atamwambia nilikustiri wakati ukifanya duniani na leo nakusamehe. Kafir na munafiki katika akida yao, fayaqulu al-ashhad, hadithi nasema watasema mashahidi kuhusu akida ya kafir na mnafik. Mashahidi kina nani? Alhadhiruna min almalaikati wannabiyina waljinni walinsi haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Kafiri na mnafiki watatokewa ushuhuda, antum shuhadaullahi ala al-ardh. Yaqulu al-ashhad, malaika na mitume na jini na binadamu wote watasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ni wale ambao kwamba waliomkadhibisha Mola wao, ala la'natullah ala dhalimin. Hadithi hii ni kwanza ni kuthibitisha sifa ya Allah kuzungumza na mja wake ala ma yaliqu bijalalihi, kwamba Allah atazungumza baina na mja, yeye na mja wake, walaysa bainahuma tarjumanun, hapana baina ya Allah na mja wake mwenye kutafsiri lugha, kwa sababu imewekwa pazia mimi na wewe tu ndani hapa. Mazungumzo ambayo kwamba yaliqu bijalalihi wa kamalihi kwanza. Kisha lengine ambalo ndilo kusudio letu, mahalu shahid, Ni kwamba yule mja anayezungumza na Allah amewekewa kanaf ya Allah au sitara ya Allah, hakuna anayemuona, kuonyesha ule umuhimu wa sitara ambao unaopendezwa na Allah jalla jalalu. Hakuweza kumzungumzia mbele ya watu, la, mja yule akawekewa sitara, Allah akawa anazungumza na yeye ili mimi na wewe tusifahamu kinachoendelea baina ya Allah na mja wake. Mja atakubali aliyoyakubali, kisha baada ya kubali mja aone ya kwamba amefanya mengi, hakuna lingine isipokuwa ni kwenda motoni. Pale pale Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu amwambie, satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka alyawma, niliyestiri ukiwa duniani, leo nayasamehe. Fayuta kitaba hasanatihi, atapewa kitabu cha mema yake, yale ambayo ni maovu yote yameondosha ondoshwa na Allah jalla jalalu kwa kubali kwake yule mwanadamu, kwa kukungama kwake yule mwanadamu. Innaha ibara asitru ljamil, ni ibara kuonyesha sitara ni bora, asitru ljamil. Ibara ya kwamba sitara ni bora ni hapa katika fayadhau alayhi kanafahu wa sitrahu, asitru ljamil. Alipoweka Mwenyezi Mungu sitara yake kwa yule mja ni kuonyesha thamani ya sitara ni kitu gani. Ibara asitru ljamil ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia mja wake satartuha alayka fi dunya fakam huwa adhimun lak, fakam huwa adhimun dhalika as-satr wa kam huwa jamilun dhalika al-libas yulbisuhu rabbuna jalla ulahu liibadihi. Ni vazi ambalo lililo zuri lioje Mwenyezi Mungu anamvalisha mja wake, anamfunika, kisha anamwambia mwenyewe nimekustiri duniani. Ni vazi lilioje la asitrul jamil. Ndio akasema Allah katika Al-Qur'an Al-Karim, wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batinatan, kuonyesha kwamba sitara ni mzuri, asitrul jamil. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu akatujalia neema, akatuwekea neema ambayo ya nje wazi wazi na ya ndani. Wenye kusema wasema neema ya dhahir, neematul islami wal Quran, ni neema ya kwamba sisi ni Waislamu, ni neema ya dhahir, na ile kwamba tumeletewa kitabu ni neema ya dhahir, na neema ya ndani albatina ni neema ya kusitiriwa na Allah jalla jalaluhu. Akawa ile sitara amejalia ni libasan yuari sawatikum warisha, aliposema ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khairun dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun, kuonyesha kwamba asitrul jamil. Mwenyezi Mungu atuambia tumewateremshieni vazi ambalo kwamba lenye kustiri viupu vyenu, tena vazi ambalo kwamba warisha, lenye kupendeza, ambalo ni zuri kama wanazuoni wanavyotafsiri kwa tafsiri tofauti tofauti, lakini libasu taqwa dhalika khairun dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Asitru aljamil. Utapata Mwenyezi Mungu atumekea sitara ambayo ni mzuri, kisha baadhi ya watu huja wakaifichua sitara kama hini, wakaondosha sitara kama hini, wakaondosha pazia la sitara kama hili, ikaondoka haya kwa wao, wakawa ni watu ambao kwamba wasiojitambua ile thamani ya sitara ya Allah. Na hata mtume watu kama hawa akawazungumza, ikamkasirisha hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Daud bisanadin sahih min hadithi Ya'la ibn Umayya, Bwana Mtume alimuona bwana mmoja yuaoga choni pasi na sitara, bila izari, pasi na sitara. Lilimkasirisha Bwana Mtume Muhammad kwa sababu asitrul jamil, Utaenda vipi kwenda kuoga choni pasi na stara wewe? Kila anayekuona, kila anayepita yuwa kuona. Jifunze mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alipomuona yule bwana aoga choni bila ya stara, saida almimbar fahamida Allah, akapanda mimbar akamuhimidi Allah jalla jalaluhu wa athna alayhi, kisha akasema inna Allaha hayyun sitirun yuhibbu alhayaa wassitra, Mwenyezi Mungu ni mwenye haya, ni mwenye stara, na yuwapenda haya na yupenda sitara. Fa idha ightasala ahadukum, mmoja wenu anapooga, falyastatir, basi ajistiri. Ikawa lile jambo la kutojistiri yule bwana limemkasirisha Bwana Mtume Muhammad, na sababu ya kumkasirisha asitrul jamil, stara ni kitu ambacho ni bora. Akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulikemea lile ambalo kwamba aliloliona, lakini baadhi ya watu hawaioni thamani ya stara ya Allah jalla jalaluhu. Baadhi ya watu huenda mbio kuzivua stara za Allah alizotuwekea, wakawa hawatibiki mpaka waondoshe stara iliyowekwa na Allah na inaopendwa na Allah na inaopendwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja kuonyesha baadhi ya watu huondosha hizi stara, ilivyopokewa na Anas asema aliletwa mwivi kwa Saidina Umar. Yule mwivi baada ya kuletwa Saidina Umar akasema, wallahi ma saraktu qat, sijaiba kabisa. Umar akamwambia, kadhabta, umesema urongo. Wa rabba Umar, na apa kwa Mola wa Umar, umesema urongo. Sababu ma akhadha Allahu abdan inda awwali dhanbin faqata'ahu, wewe ni kaida yako kuiba, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hamwazirishi mja wake kwa dhambi ya kwanza aliyoifanya. Wewe ni kaida yako kila siku waiba, ndio leo Mwenyezi Mungu ameondosha stara yake kwako, kuonyesha kule kuendelea na maasi pia ni kwenda mbio kuiondosha sitara ya Allah Jalla Jalaluhu, kwa sababu dhambi ya kwanza Mwenyezi Mungu huwa anakusitiri, lakini ikiendelea ikiendelea Mwenyezi Mungu kufedhehesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu humwacha dhalim, lakini siku akimshika haponyoki. Kwa hivyo ikhwatal amajid, tuacheni kupomosha sitara ambayo kwamba tumezoekewa na Allah siku ya Kiyama, sitara ambayo kwamba ni neema Allah aliyotukusudia, wa asbagha alaikum ni'mahu dhahiratan wa batina, sitara ambayo kwamba iliyomkasirisha Bwana Mtume Muhammad alipomuona yule aliyojitoa muhanga kimasomaso kutojistiri, sitara ambayo kwamba Umar amwambia huyu mwivi, wewe umejibomoshea stara kwa sababu kila wakati waenda kuiba. Tuwe ni wenye kujistiri, kwa sababu asitru aljamil, sitara ni kitu kema. Inshallah tutaendelea kufahamishana sitara ni kitu gani katika mzunguko wa maisha yetu, ili tuweze kufahamu thamani ya stara kama tunavyoieleza. Mpaka hapa tutakomea. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.